Karibuni tena katika kipindi chetu cha Tupendane, kipindi ambacho tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi kwa lengo la kuhamasisha jamii kupendana, lakini pia kuanzisha mahusiano ambayo yatazalisha kizazi chenye furaha, amani, ambacho hakina ukatili wa kijinsia. Sasa kwenye hii Tupendane yetu ya leo, kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana kutokana na ukatili mkubwa ambao umefanyika kule Mwanza wa Swalha ambaye alipigwa risasi 7. Aisee, kwenye mitandao nimeona maneno ni mengi sana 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 kuhusiana na huyu dada kupigwa hizo risasi 7, kuuawa kikatili sana.
Kuuawa.
Kubwa kwanza nilifuatilia zile interview ambazo wazazi wake waliongea, mama aliongea na ndugu zake waliongea, wale wadogo zake wa kike, mmoja ambaye alikuwa anaishi naye lakini na yule mwingine. Lakini pia nimeona sasa upepo jinsi ambavyo unakwenda kwa hawa wachangiaji, watu wetu ambao wako kwenye jamii yetu ya mfumo dume na mambo ya ukatili yamejaa, wanamlaumu Swalha huyo marehemu mwanamke kwamba huenda alikuwa na mambo mengi, ni mwanamke ambaye alikuwa hajatulia na ndio maana amefanyiwa hivyo. Kwanza kabisa kitendo cha mtu anauawa na mpenzi wake, mume wake, alafu watu wanaanza kutafuta sababu. Hivi ni kitu gani, kuna sababu gani ambayo inahalalisha mtu auawe? Tuanzie hapo.
Hata kwenye sheria za kawaida za kinchi, mtu kunyongwa lazima awe amefanya kitu kikubwa sana. Hakuna punishment ya death kwenye makosa yote ya kawaida. Lakini pia tukienda kibinadamu kikawaida, kwani nani alisema ukiwa kwenye mahusiano ukimkosea mwenzako ndo yeye ana nguvu ya kukupunish? Kama vile wewe ni mtoto, kama vile unampunish mtoto mdogo. Hata watu wadogo siku hizi tunawaambia kisaikolojia kuwa punish sio vizuri, kuna jinsi inabidi ufanye. Sasa nani ambaye anasema, kwa sababu hata kama angemkuta Swalha amelala na mwanaume mwingine, hata kama angemkuta yeye, nani anampa haki ya kumcontrol binadamu mwingine ambaye yeye hana nguvu naye, ni mke tu, mke tu.
Thank you very much.
Umeona? Watu wawili ambao wamekubaliana tutaishi pamoja. Mwenzako akikubetray, you move on, unatoka unaenda. Umeona? Unatoka unaenda. Hakuna kitu kama hicho. Sisi wa Tanzania tuache upumbavu. Nazungumza na wanaume, tuache upumbavu. We are so stupid. We are foolish. Umeona? Tunafikiri we can ever own mwanamke. Hakuna. Watakuchiti tu. Kama akitaka atakuchiti, asipokupenda hakupendi, wewe toa hela atakutumia. Kwa sababu we are stupid. Huwezi ukawa na mwanamke ambao unajua sio level yako. It can't happen. Atakucheat. Sasa matokeo yake tunajiumiza wenyewe kwa kutumia hela. Tulizungumza hapa before. Wanaume siku hizi midomo mizito mikubwa. Umeona? Kwamba tunafanya nini? Tunatumia hela, umeona, kupata mahusiano. And then baadaye tunaanza kulalamika hatupati attention kwenye mahusiano. Badala ya kuinvest kwenye mapenzi, kwenye mahusiano.
Kwa huyo alikosa attention.
Mimi nazungumzia tu general. I don't know.
Okay.
Ukifuatilia vizuri, ndio nataka nikisema, ukifuatilia vizuri story aliyoongea mama yake na ndugu zake, inaonekana huyu mwanaume alikuwa na crave sana attention ya huyu dada. Muda wote anataka. Kitu ambacho sikukipenda ni kile tunasikia, mke wangu niko nyumbani njoo unipikie. Mke wangu uko nyumbani nasikia njaa. Mwanaume mzima usinunue chakula. Kama kweli alikuwa na hela, ukiona kweli maisha ya dada kwenye Instagram, unaonekana walikuwa wako okay. Kwani mpaka mke wake ndo ampikie? Kwani asinunue chakula? Kwa hiyo ukiangalia vizuri ile kumpigia mamake mkwe simu sana kulalamika, kuomba njoo unipikie chakula, sio kama alikuwa anataka chakula au alikuwa na crave attention ya yule mwanamke, na kulikuwa kuna wivu mkubwa sana. Sasa hiyo inaturudisha kwenye ile misingi tulikuwa tunazungumza sana ya tupendane, kwamba mkianza mahusiano, hawa watu miezi 5 tu walikuwa wameoana.
Yeah.
Inaonekana walikuwa hawajuani. Na walikuwa hawajuani, walikuwa hawajaweka mipango ya lifestyle zao kujuana, kwamba huyu mwanamke ana tabia gani, anapenda vitu gani, anaishi vipi, na huyu mwanaume yuko vipi. Hii ndio inaleta haya mambo sasa. Kwa sababu huyu mwanaume angemjua huyu mwanamke, angejua jinsi ya kumhandle. Umeona? Huyu mwanamke pia angemfahamu huyu mwanaume tabia zake, hiyo kuwa controlling, possessive, kama njoo nipikie sijui nini. Umeona? Kama kweli alikuwa anataka attention angesema. Lakini pia kuna Moshi fulani tunauona hapa kusema kwamba walikuwa wameshapigana before. Na huyu mwanamke kuwa alikuwa kama hajafurahishwa na vitu fulani vya huyo mwanaume. Lakini kwa nini hakuondoka? Kwa nini hakukimbia? Umeona?
Akuondoka kwa sababu ukisikiliza interview za ndugu zake unaona kabisa ni watu ambao yeye alikuwa anajaribu kwa mfano zile missed calls 40 na ni yeye alikuwa anasema mimi sitaki kuongea naye kwa sababu nikiongea naye ananitukana, lakini ndio hivyo.
Umeona? Sasa kwa nini alirudi nyumbani kwa mtu ambaye, sikiliza.
Wazazi wanamwambia nenda kwa mume wako. Ndugu zake wanamwambia nenda kwa mume wako.
Kwa hiyo mimi hiyo kitu mimi nakataa. Najua wazazi wetu wanapenda sana kutucontrol. Tulishaongea mambo pumbavu, jinga, sijawahi kusikia mimi duniani. Je, wewe mwanaume ambaye ameshakupiga, ukaanguka ukapasuka kichwa ukazimia. Kwani leo ndo eti mama yangu ananiambia nirudi baba yangu nitaenda?
Alafu mimi ndo niende.
Come on man. Wakati unajua kabisa kitu kitakachotokea. Hapana. Hapana. Familia yake huyu mwanamke wamechangia hichi kitendo. Wamekichangia kwa asilimia kubwa. Watakataa lakini wamechangia. Ukimwona mtoto wako yuko kwenye mahusiano yenye abuse, mtoe. Ukimwona dada yako, yule mdogo wake anaongea pale kila siku anajaribu kuwasuluhisha, eti shemeji, shemeji bwana usifanye hivi. Dada yako umemwona ameangushwa chini, kichwa kimempasuka akazimia. Unamuita sijui shemeji? Mimi nakwambia ukweli, yule ndo dada, yule ni dadangu. Yule jamaa labda sijui, yani sikuongea tuko na public. Lazima naye kidogo apate lesson. Yeah, haiwezekani nyinyi familia mnakaa, dada yenu anateswa, anapigwa namna ile, alafu leo mnarudi.
Alivyomwangusha akazimia. Sasa jamaa na mali, umeangalia familia hizi mbili zilivyo. Umeangalia kule kwa kina Swalha kulivyo na huku kwa mume wake kulivyo.
Anyway, ndio maana Mheshimiwa Rais anasema anaangania sana swala la kuwezesha wanawake kiuchumi. So this is nonsense.
Yeah.
Lakini na familia zetu ziache haya mambo ya kung'ang'ania watu kwa sababu ya hela, tunaua.
Yeah, lakini yeah, watu warizike.
Hivi hivi kweli mimi kama ndo mamake yule dada na babake, naendaje kumzika?
Yeah.
Naendaje kumzika yule mtoto? Nilikuwa namng'ang'ania kiasi, nenda kasuluhisha, nenda kasuluhisha, na yule mama naamka asubuhi anamwambia nenda mwenzako kampikie.
Nenda kwa mwenzako. Leo hii kauliwa.
Tuache upumbavu please, tuache.
Yeah.
Tutapoteza watu. This is just stupid nonsense.
Yeah, na mimi nataka kusema wanawake turidhike na hali za familia zetu, na sisi turidhike na kuanza na kidogo tulicho nacho. Kama unafanya biashara yako ni ndogo, inaweza kukuwezesha wewe labda hata kupanda daladala au kupanga chumba kimoja. Ridhika na hayo maisha. Kitu kikubwa ambacho kinatugharimu sisi ni tamaa. Tuna tamaa sana. Unataka mahela, mtu mwenyewe humpendi, attention unataka kumpa mtu mwingine. Tamaa tuache, tamaa ndio zinatumaliza. Hicho ndio kikubwa ninachowaambia wanawake. Tafuteni pesa zenu, lakini ukiwa na hela yako, mtu unayekuwa naye uhakikishe kwamba mko naye kwa ajili ya mapenzi. Lakini unapokuwa na mtu kwa ajili ya pesa, atakapohitaji attention yako huwezi kumpa kwa sababu humpendi. Matokeo yake ndio hayo. Utaendelea kupigwa marisasi.
Labda nimalizie kwa wanaume, please, kama una hela zako, tafuta mwanamke anayekupenda. Kwa nini unataka kung'ang'ania vitu ambavyo unajua viko na wewe kwa sababu ya vitu, lifestyle, sio mapenzi. Wanawake wengi siku hizi wanapenda lifestyle, hawapendi mtu kama ulivyo. Kwa nini unajitocha? Nimekaa namfikiria huyu kijana, kaenda kamua afu kaenda kujua kama ni kweli hizo habari. Ina maana kwa hela zake alizokuwa alikuwa anashindwa kupata msichana mwingine sehemu, kama anaona kweli yule mwanamke ampe attention yake.
Eti naye kajiua. Kwa hiyo ili iweje sasa?
Na yeye kaamua kujiua. Yaani ndo hapo tunasema ile elimu ya mahusiano irudishwe. Ndio hicho tunazungumzia hapa, tupendane. Watoto wafundishwe jinsi ya kudeal na emotions, feelings, jinsi gani unaweza kuhandle rejection na kumanage relationship. Hili swala lililotokea sasa hivi, hili janga, unaona kabisa kuna umuhimu mkubwa wa mahusiano kufundishwa. Wazazi wazungumze na watoto kuhusu mahusiano ili watoto waweze kudeal na hizi breakups, waweze kudeal na hizi challenging za feelings kwenye mahusiano. Kwa sababu huyu kijana hakuhandle hii kitu sawa. Kashindwa kudeal na pain yake na ile swala kutokupata attention. Na mwanamke kashindwa kudeal na mtu ambaye ni bully, abusive, kuweza kusema no, I'm going. No, sitaki. Hii ni elimu ya mahusiano. Asanteni.